Hebu nifuate mzuri. Amena. Katika somo langu utapata jibu na kichwa changu cha neno: mwanamke, mwanaume, binti, kijana. Amena. Akifika sokoni wala shop wala mahali popote, akifika hapa, kama ni kijana, jambo naomba hiki. Kama ni sokoni, anakamata hiki, anaenda. Amena. Kama ni kwenye gari, ni lifti. Amena. Kama ni sehemu za makiaje za wadada wale, anachukua, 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 anabeba. Somo gani pale?
Anaiba ama
Sema neno moja mzee.
anaiba.
Anaiba. Ehe, wengine anachukua, mwingine anachukua. Amena. Kuna somo moja mnaacha pale. Kuna kitu kiko moyoni mwake ambacho mnashindwa kukifanya. Amena. Ni nini? Amen. Amena. Tamaa. Tamaa inasababisha usione uso wa Bwana. Amena. Wiki iliyopita mhubiri wetu alisema nini? Wiki iliyopita mhubiri alisema nini? Amena. Sema nguvu. Nuru. Amena. Tunaingia kanisani kuambiwa neno la Mungu likae ndani yetu na lizae matunda. Amena. Tusifikiri kwamba tunakuja kuimba na kuonesha manguo. Hapana, neno linakuhimiza. Kwa maana unapokuwa kanisani unashindwa kujua kile ambacho wanafundisha, wewe unakaa hapa ni bure. Ni bure kabisa. Kwa maana jana kwenye maombi mtumishi wa Mungu alisema kwamba kuna vitu vimoja ambao tunaanza juu, kumbe huko chini ndio kuna chanzo. Amena. Ndio kuna chanzo. Maneno ya wiki alafu yanapita. Mtoto mdogo anasema nuru. Nuru. Nuru ni kitu kidogo lakini kina maana yake. Je, nuru hiyo itakaa ndani yako wakati una tamaa? Amena. Nuru itakaa ndani yako wakati una tamaa. Ondoa kwanza tamaa iliyokuwa ndani yako, ndiyo nuru itapata nafasi. Tamaa ambayo iko ndani yako uiondoe, kwa maana ukiweka tamaa hautarithi. Utasema kwamba hawa ni wabaya, mwenyewe umejiloga mwenyewe. Amena. Unajiloga mwenyewe. Tamaa inaua, tamaa inaua, tamaa inaleta chuki kati ya ndugu na ndugu, rafiki na rafiki, baba na mama, kaka na dada, juu ya tamaa. Amena. Tamaa ni kitu kidogo, lakini ukikitafakari ni kitu kikubwa sana. Tamaa inavunja ndoa. Amena. Utakuwa na wake wangapi? Utakuwa na wanaume wangapi? Amena. Kijana, utakuwa na mabinti wangapi mtaani? Binti, utakuwa na wakaka wangapi mtaani? Tamaa yako inawaka vibaya. Unapenda nuru, nuru haitaangaa ndani yako wakati una tamaa. Amena. Ufalme wa mbingu hautauona. Wewe ambaye una mke, unapenda wabibi wangapi? Amena. Gari yako unapenda ubebe wabibi wangapi? Nyumbani mwako unapenda uingie wabibi wangapi? Amena. Tamaa inaleta wizi. Wizi. Tunaiba pasipo kujua. Unapenda vazi ngapi?
Juu ya tamaa yako unapenda vazi ngapi? Unapenda uonekaneje juu ya nguo? Acha tamaa, acha tamaa. Ufalme wa mbinguni haupendi tamaa. Acha tamaa tafadhali. Mungu anakupenda. Katika tamaa utaenda dumbukia pabaya. Katika tamaa utaenda kuona visivyoonekana. Ni vizuri tuko tuna maushuhudi na pita pitika hapa. Amena. Juu ya tamaa kuna watu wengi wanashindwa kushuhudia. Juu ya tamaa vikubwa vinapitika huko. Juu ya kupenda fedha tunaona vya ajabu. Kuna mtu mmoja alishuhudia juu ya pesa hapa. Tamaa ya pesa ilimpeleka pabaya. Kwa nini wewe upendi tamaa sana? Acha tamaa. Amena. Tamaa hiyo inapeleka maisha ya watu au Wakristo pabaya, ni hakika. Unasema unaokoka, unampenda Mungu, unakubali kuwa Yesu kuwa Bwana Mwokozi wako, lakini kuna kitu kinakufunga. Wewe ndiye unachochea mapasta kufanya vibaya. Kwa nini? Tamaa yako. Unakuja mahali mapasta walipo, wanakuungamisha, wanasema unasema 1 2 3, lakini juu ya tamaa yako unakuja tena kuonekana wewe ndio mbaya. Acha tamaa. Acha tamaa. Rizika na nguo ambazo ulizo nazo. Tunaona kwenye mikutano watu wanapenda kwenda na vavaa nguo zenye aziko zao juu ya tamaa. Ni kweli ni uongo? Ni kweli ni uongo? Amena. Kwenye mikutano juu ya tamaa unaenda kabisa unavaa nguo hata kiatu. Na hicho kiatu kama unakipenda akitarudia kwenye nacho. Hautakirudisha, utampiga piga makorosi. Wengine wanapeleka nguo za wenzao zimekwisha chanika. Amena. Mama, hata hapa vipo. Watu wanatamaa. Wanazima vitambaa hapa, tuna kitambaa kinakuja hapa. Hakiko cha kwake. Tamaa. Hata tamaa. Amena. Hata tamaa. Mungu anakupenda. Tusome. Tuje kwenye maandiko. Tunasoma Wakolosai 3:5 hadi 10. Wakolosai 3:5 hadi 10. Karibu da evangelist.
Ndiyo. Tunaisoma hiyo Wakolosai 3 sura yake ya sura ya mstari wa hadi 10.
Ndio. 3 5 hadi 10. Ndio.
Wakolosai 3:5 hadi 10, neno la Bwana linasema, basi vificheni viungo vyenu vilivyo katika nchi: uasharati, uchafu, TAMAHA mbaya, mawazo mabaya na kutamani, ndivyo ibada ya sanamu.
Amena. Tamaa hiyo, uchafu wa tamaa hiyo hiyo ndo hasa inaleta ufisadi.
Kwa ajili ya mambo hayo huja ghadhabu ya Mungu.
Amena.
Katika hayo ninyi nanyi mlitembea zamani, mlipoishi katika hayo. Lakini sasa yawekeni mbali nanyi haya yote: hasira na ghadhabu na uovu na matukano na matusi vinywani mwenu.
Amena.
Msiambiane uongo, kwa kuwa mmeuvua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake, mkivaa utu upya
Amena. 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 Unaoharibika, unaoharibika.
unaofanywa upya upate Fahamu sawasawa na mfano wake yeye aliyewaumba. Amen.
Okay. Amena. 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 Kwa hiyo ivueni kabisa chochote kilicho ndani yenu cha asili ya kidunia. Asili ya nini? Tufatane mzuri, kwa maana hatupendi tuwapotoshe. Hatupendi kuwapotosha. Mambo ya asili ya dunia yanatajwa hapo, na wakati yanatajwa hapo, baadhi ukionekana mwenendo wako, hali yako, matendo yako yakionekana, baadhi ya matendo hapo uyaivue, uyaache. Amena. Kwa maana Mungu anapenda kuongoze, ubarikiwe, ile nuru ikae ndani yako ili ubadilike, ili utakasike. Amena. Tuone ya kidunia, yaani uasharati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya, kuwazia mwenzako lisivyo. Amena. Kuwazia mwenzako visivyo ni dhambi kubwa. Wakati unaona wenzako wanaongea mawili matatu ya kujenga, kwa sababu unawaona tabasilengana bao, tabasilengana onabasanga, hapana. Usiwazie visivyo, usiwazie visivyo, itaonekana wewe ndiyo chanzo ya matatizo. Pole sana wa mama ambao wana wanaume, mnakisiwa visivyo, kwa sababu wewe ni mjane, kwa sababu wewe ni binti, una mtoto, watoto wawili, mtu akikutembelea siku mbili siku tatu, tale ongasi na wake nsolo. Kwa nini? Amena. Kwa nini hilo tatizo? Mtu asipate msaada kwa mwingine. Tubadilike. Ondoa tamaa zenu mbaya za mawazo mabaya. Amena. Msaada upo. Wakati mtu anasaidia mtu, anamsaidia, nisaidie moja mbili tatu. Kwa sababu una pepo ndani yako, una chuki, una kiburi, hali mbaya inasababisha wewe unampandikiza vitu vibaya. Hata kwa mke wako unapiga simu, unashangaa belume ule. Kwa nini? Simu yako ni ya masengenyo. Ubarikiwe papa pasi kwa siku ile ukasema kwamba simu yangu ni nini baba? iPhone 6 ya nini? Ya nini baba? Ulisema neno moja, simu yangu ni ya iombewe.
Simu yangu niliitumia mwaka jana vizuri.
Amena. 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 Lakini unakuta wengine simu zao hapo tuna wala abili. Amena. Hawezi angalia simu zao mara pili. Zina virusi vya ajabu. Amena. Simu zina virusi ya ajabu. Kwa nini? Tamaa mbaya. Acha hiyo hali wewe mama ulio hapa, Mkristo kijana, mama kaka. Amena. Nuru haitangaa. Tamaa iliyokuwa ndani yako uiache. Amena. Tunaendelea. Mawazo mabaya na kutamani mambo na kutamani ambayo ndiyo ibada ya sanamu. Kwa sababu ya mambo hayo ghadhabu ya Mungu itakuja. Kwa sababu ya tamaa yako uliokuwa nayo, ghadhabu ya Mungu inakuja.
Hiyo ni kweli.
Tamaa yole nayo aya okyalobe nkongo ungwa ejo shoko. Amena. Tabia yako wewe uache. Hata tabia mbaya geuka. Amena. Kuna watu ambao wanakuwa na tamaa mbaya mpaka ndoa inatikisika, mpaka washauri wanashindwa kushauri juu ya tabia mbaya na tamaa mbaya. Rizika na mume wako, ni rizika na kile ambacho anakupa, ndicho uwezo wako. Uwezo wa mume wako ndio huo huo. Juu ya tamaa yako usimlazimishe, hautaona mbingu.
Hiyo ni kweli.
Amena. Mbingu ni ya watakatifu. Mungu anakuchagulia mme ni huo huo. Rizika na pato ambayo anaipata. Amena. Tusilete mawazo mabaya kwa wengine. Mungu hapendi hiyo.
Tamaa yako ambayo uko nayo kwa siku ya leo uache. Amena. Amena. Kile kijicho cha kuangalia angalia mwana wa mwenzako kiondoke. Amena. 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 Kamata kitabu cha Wokovu namba 49. Kamata Wokovu, pastor nisaidie. Namba 49, kolo yake ya mwisho. Kisha nitakwambia.
40 na ngapi?
49. Wokovu 49. 149. 149 kolo yake ya tatu. Amena. Kolo yake ya tatu. Tunafatana? Mwokozi aliniondoa porini, natunzwa shambani mwa Mungu, na sasa kwa mvua la mbingu linanizali ya matunda, na shiba rohoni kwa raha ya Mungu, na moto wa mbinguni ulimo, napata kukaa nuruni kabisa, na nuruni Yesu Mwokozi. Amena. Umetoka porini. Pori ni dhambi ambazo zilikuwa zinajaa moyoni mwako. Mwokozi akakuona, hapana, njoo nikutengeneze uwe mpya. Ukazaliwa upya, ukajua Mungu yuko wapi, ukajua nimfuate nani. Amena. Ndio maana Mwokozi alikuondoa porini, ulikuwa duniani. Tazama ni wangapi wamekwisha fariki wale ambao umezaliwa nao siku moja. Amena. Na wewe ambao unajua kwamba unaingia ndani ya kanisa unazingatia tamaa mbaya, kwa nini? Amena. Hata dhambi. Chagua ni wapi utaenda. Tamaa mbaya ambayo inakusababisha wewe kuonekana vibaya kwenye familia, kwenye kanisa, uiache.
Amen.
Amena. Uache mwenendo wako ambao unasababisha kwamba huu mwenendo wangu haustahili, uache. Amena. Kuna watu ambao ukiangalia simu za dhambi inaanza ndani ya simu zao, hata mavazi yao, hadi hali yao. Amena. Amena. Acha dhambi. Geukia Yesu. Acha dhambi. Kama ni simu, leta tuiombee. Amena. Leta tuiombee. Kwa maana kuna watu ambao hawezi kuangalia simu yao mara pili. Hauwezi, hauwezi, hauwezi. Kwa nini? Tamaa ya nini? Tamaa ya nini? Kulikoni ya kuweka Biblia ndani ya simu yako na wokovu ndani ya simu yako ikusaidie simu yako tena lo abili. Nafikiri unajua kwa nini kunaenda hivyo. Hawezi kuangalia simu mara pili. Kwa nini? Acha hiyo hali. Badilika kijana wangu. Uwe kielelezo. Mwenendo wako na mavazi yako yakuonyeshe kweli huyu ameokoka. Amena. Lakini wewe ndio unakuwa na bango hapa, una bango hapa, una bango hapa, unasoma barabarani. Kwa nini? Bibi ya fulani. Ale yoke moto tena tena unge. Bibi ya fulani, ale yoke moto tena. Kwa nini? Na wewe kila siku unakuja hapa kanisani, unapiga toazi, unapiga ngoma, unatuimbia kwaya, wewe nini nini, lelelele, ni wewe kanisani. Unatubariki kanisani. Lakini sasa vitu vingali moyoni mwako havijatoka. Njoo hapa. Haleluya. Onana wachungaji wakombee. Kama ni moto unawaka kila siku ndani yako, njoo tukombee. Tuna nguvu. Amena. Tuna nguvu. Mtu wa Mungu mahali ambapo ipo Na mahali ambapo haupo watu wanakuteta vizuri. Huyo hatuwezi kumfanyia lolote. Huyo kwa sababu umekwisha pita vipengele vya kutosha. Umepita kabisa, umepita. Wokovu una level. Wokovu una level. Huyo kijana hatuwezi kumsemea hivi. Hapana. Huyo binti hatuwezi kumsemea hivi. Hapana. Kwa sababu hiki na hiki hapana. Hiki na hiki hapana. Lakini hiki tunatendelewe. Ale hewe huyo. Ale kwa nini? Amena. Ondoa boriti iliyokuwa ndani yako. Ni boriti ya tamaa, uiondoe. Amena. Ondoa boriti ya tamaa, uiondoe na Mungu atakubariki. Hata ndoa yako, hata mafanikio yataonekana ndani ya nyumba yako. Amena. Twende na kitabu cha pili cha mwisho. Warumi 13:11 na mstari wake mwisho 14. Warumi 11, 13 mstari wa 11 hadi 14.
Ndiyo, tunasoma hicho kitabu cha Warumi.
Asante.
Sura ya 13 mstari wa 11 hadi 14. Neno la Bwana linasema, naam, tukiujua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia. Kwa maana sasa wokovu wetu u karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini. Usiku umeendelea sana.
Amena. Amena.
Mchana umekaribia.
Amena.
Basi na tuyavue matendo ya giza.
Amena. Amena.
Na kuzivaa silaha za nuru kama ilivyohusika na mchana, na tuenende kwa adabu.
Amena. Amena.
Si kwa ulafi.
Amena.
Na ulevi.
Amena.
Si kwa ufisadi.
Amena.
Na uasherati.
Amena.
Si kwa ugomvi.
Amena.
Na wivu.
Amena.
Bali mvaeni Bwana Yesu Kristo, wala msiuangalie mwili hata kuwasha tamaha zake.
Amena. Amena. Okay, soma tena mama. Panda kidogo 9.
Tunasoma hiyo Warumi 13:9.
Ndio.
Inasema hivi: maana kule mlisema, maana kule kusema uzinifu, usizini, usiue, usiibe, usitamani, na ikiwapo amri nyingine yoyote inajumulishwa katika neno hilo, ya kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako.
Amena. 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 Ndio, haya ni maneno mazuri sana. Ni maneno mazuri sana. Wakati ambapo uko kwako wewe unatizama mahubiri ya mchungaji Amgo, kama ndio mgongo, kama ngongo ule kijana ule Mugogo. Amena. Katika mahubiri yake ya dakika 30 hautakosa kuogota kitu kimoja ndani yako. Amena. Hautakosa kwa maana anasema kwamba kuna watu wana majina yao, lakini yale matendo yake ambayo anayafanya, umuite jina kwa yale matendo yake, atakuona mjinga. Amena. Kwa yale matendo ambayo anayafanya, umuite jina sasa, na ni yeye ndo anayafanya, lakini sasa umuite jina sasa kwa yale ambayo anayatenda, hatakubali. Amena. Na hiyo ndiyo shida ndani ya kanisa. Huduma zingine tutakuwa tunazifanya umu kanisani. Mahubiri mengine yatakuwa na kulingana na hali zetu sisi wenyewe tunayahubiri umo umo. Sababu mtu akihubiri umo umo, watu utawaogota na utajua, ile neno ni yangu ile. Ile neno ni yangu ile. Amena. Ninyi fanyeni hivi, mkiutambua wakati tulio nao, saa ya kuamka kutoka usingizini umewaidia. Muda umewaidia, muda umekaribia.
Acha tamaa yako, acha vipodozi ambavyo vya kuibaiba, uache. Amena. Mtu anakuwa anapodolea, unaweka vinyangara huku ya mume wako, sio mume mwenzako. Amena. Unaweka vya huku, sio vya kuenda kunaiba. Amena. Weka vya huku vipendeze afadhali, lakini vya kwenda naiba iba, hatupendi. Amena. Amka mahali ulipo, jitengeneze vizuri, Mungu atakusaidia. Jibariki vizuri, Mungu atakusaidia. Lakini usiwake sana ili Mungu akuone tena ule anakuwa mbaya. Na Mungu anafunulia watu hapa kanisani. Ninaamini hapa Mungu ashafunulia wamoja na kuambia. Ninaamini hilo. Mungu anafunulia Wakristo hapa kanisani na kuwaambia. Lakini nakuomba wakati unafunuliwa jambo usikatae. Kubali jambo. Mtu wa hoti hakuwazii, anakuona mwendo wako, anakuambia indinobe ule bibi ule, tena unaweza kujibisha. Unapenda nini? Acha tamaa yako. Amena. Acha tamaa yako. Nyinyi ambaye mnaoishi na hali kama hiyo, badilikeni, kwa sababu siku zinaelekea pabaya. Amena. Tamaa ambayo ulio nayo kwa sasa uiache. Amena. Usizani kwamba hatujui, tunajua. Uendapo, unapofanya huko tunajua, lakini tunakuambia tamaa yako uiache. Tamaa yako uiache, isikupeleke pabaya. Amena. Tamaa yako isikupeleke pabaya, kwa maana nuru inapenda ije ndani yako. Utapenda wangapi hapa Lexington? Utasomwa na wangapi hapa Lexington? Amena. Mitandaoni unapenda watu wangapi wakuone? Kila saa una post, kila saa una post, una post nani? Amena. Hata hiyo mambo ya hivyo, hata hiyo mambo ya hivyo. Amena. Utaenda kuposte poste, unakuta kishetani karibu yako. Amena. Siku hizi kuna watu sura hii tofauti, ingine tofauti. Tukikuona hivyo tunasema utakatala. Utakatala. Hii si kugusagusa, hii inasababisha watu wanapost mambo ya aibu. Kisha baadaye talinokyo. Talinokyo. Nilikuwa na tatizo na mwenzangu ndio amenipost. Wewe peke. Amena. Kugusagusa simu inasababisha watu wapate haya. Amena. Simu unapatia mtoto wako, hawa watoto hao. Hawa watoto wanasumbua. Picha picha na sio mimi naikalakata kusimu kidogo naangalia kwa Facebook. Kidogo naangalia kwa Facebook. Naanga ona huyu. Huyu anapenda nini? Huyu anapenda nini huyu? Na waona. Amena. Hata simu yako. Tumikisha simu kimapenzi ya Mungu. Amena. Simu yako ibarikiwe. Amena. Pata SMS mzuri. Fata amgongo mahali ulipo ili akubariki. Amena. Amena. Kama una tamaa ambayo inakuwasha, inakusumbua, njoo hapa tukombee. Amena. Kama una tabia unasumbua mume wako sana, hata kama tuko hapa Etazini, kule Kongo wala Tanzania tulikuwa tunasumbua waume zetu wakati wa masikukuu, lakini hapa sasa usingizi kabisa, mtu anapiga kinyuki masikio, mme na mke anapiga nyuki masikio hivi wakati wa maripoti inakaribia hivi. Amena. Ripoti, wachungaji mnakoma na maripoti wakati gani huu? Amena. Ripoti zinakaribia hivi, ripoti wazee mkaze maripoti. Rizika na yale ambayo mume wako anakuletea, lakini We mme, we usilete habari ya uongo. Amena. Mme. Hiyo hali kama hiyo Mungu aifurahiwe. Unabarikiwa pamoja na familia. Unabarikiwa pamoja na familia. Na kwa sababu unaweka tamaa mbaya, hakika hata upate 10,000 hautafanya kitu. Hata upate 10,000 hautafanya kitu. Ile kidogo ambayo unapata riziki na watoto wako, na Mungu atakuongezea. Amena. Na Mungu atubariki. Amena. Asante.